Bwana, unaambiwa mkomesho unaendelea kama kawaida. Leo Rushaynah ametupostia hii picha pa ambapo mapaparazi wamereposti katika peji zao na kuandika, oh, Rushaynah kwenye penzi jipya na sponsor. Na nikukumbushe tu kwa sasa hivi Rushaynah anaishi zake Dubai bwana, hana habari kabisa, yuko zake Dubai, maisha yanaendelea, na anasema kuna biashara ambazo anajifunza kufanya, kuna vitu anajifunza. Sasa juzi mliona posti ya Manara ambapo Haji Manara alikuwa ameandika kwenye picha caption, aliposti picha ya mke wake wa kwanza yule wa zamani kabisa, wa kwanza kuliko wote, halafu akamwandikia waraka mrefu sana kumsifia, kumpongeza, na mwisho wa picha akasema kwamba hawakuachana vibaya, so akawa anamwaga sifa pale. Sasa ile kitu kidogo watu wakawa wameichukulia kwamba Haji Manara anajaribu kidogo kuwachokonoa wake zake, kwa sababu kuna baadhi ya udaku unapostiwa kwamba tayari hata mke wake yule mwingine Rubyna hawako sawa sawa, na juzi pia tumeona Rubyna akitupostia video fulani hivi ambazo alipokuwa yuko chini ya Haji Manara katika usimamizi na uangalizi mzuri, alikuwa hawezi kuposti video za vile. Of course nitakuonesha pia hiyo video, lakini pia dongo lilikuwa linamwendea Bi Rushaynah. Na katika ule waraka wa Haji Manara aliweza kuandika kwamba baada ya yeye kuachana na yule mwanamke alikuwa kama amechanganyikiwa hivi, so akaanza kuoa ovyo. Sijui unanielewa hapo anapozungumzia kauli ya kuoa ovyo. Anajaribu kusema kwamba ndoa yake na Rushaynah ilikuwa ameoa ovyo. That means hata ndoa yake na Rubyna alikuwa ameoa ovyo, na hiki ndio kinatufanya sasa tuamini kwamba okay, inawezekana kuna ukweli kwamba wake zake wote hako nao tena, na ndio maana anapata guts za kuweza kumposti mke wake yule ambaye walishaachanaga kitambo na akawa amechamba kweli kweli. Lakini baada ya hapo pia tukaona Haji Manara ameposti picha ambayo aliwahi kupiga yeye Ommy Dimpoz pamoja na Rushaynah kwenye harusi. Alichokifanya akamkata Rushaynah na akabaki yeye pamoja na Ommy Dimpoz, and then akaipublish ile posti. Baada ya kuiposti Instagram, Ommy Dimpoz akaja akamuuliza kwa nini umemkata shemeji. Alichokijibu ni kwamba muache aombe riali 100 100 huko Uarabuni, kwa sababu mnaelewa sasa hivi Rushaynah amebezi sana huko Dubai, downtown Dubai, Arab Emirates United, huko ndio location zake zinakosoma huko, yuko busy anaishi maisha yake vizuri kabisa. Sasa ukiangalia hii picha utagundua hapa ilikuwa ni siku ya harusi, na kama una kumbukumbu nzuri ilikuwa ni harusi ya Rushaynah ambapo Ommy Dimpoz alikuwepo pembeni hapo. Sasa kilichofanyika, hii ilikuwa ni siku ya birthday ya Ommy Dimpoz, na Haji Manara akataka kumuisha akiwa katika picha ambayo amepiga naye, yani picha ya pamoja yeye na Ommy Dimpoz. Unfortunately kwenye hiyo picha alikuwepo hasimu wake nambari 1. Jamani, maisha yanaweza kapinduka, meza ikapimbilika juu chini chini juu. Sidhani kama Haji Manara katika hii siku alikuwa nadhani kuna siku itatokea hatompenda huyo aliyoko pembeni yake hapo. So kwenye caption akawa ameandika tu siku ya birthday yangu last year, wakati mitandao ikimuishi Bugatti, hukujua huku kumtakia heri kaka wa nchi, ukaenda Insta story tena kwa tabu ukaandika maneno mawili tu, ulipoulizwa na Hersi ukasema ulisahau kozi ulikuwa Ulaya. Ulaya yenyewe ilikuwa Lithuania huko. Mimi nao nipo Ulaya kweli, lakini sijasahau kukuishi ndugu yangu, happy birthday bro, na ikawe heri nyingi kwako. So hiyo ndio ilikuwa wishes kumuelekea Ommy Dimpoz. Sasa Ommy, tujaribu kuangalia ile comment kama bado ipo. Ommy amekuja akamuuliza, acha maneno mengi, kwa nini umemcrop Shemela? Sijapenda. Haji akamwambia achana naye, muache aombe Mungu za dirham 100 100. Sasa unaona jinsi gani ambavyo Haji Manara amekuwa mkorofi. Kwa hiyo Rushaynah ameamua na yeye kukomesha kumposti bebe wake mpya huyo ambaye umepata kumuona hapo awali. Rubyna ametupostia ka video fulani hivi ka uchokozi, na hii video ni video yake ya mwisho kwenye page yake. Rubyna of course amekuwa ni mtu wa kujistiri sana, mtu wa kufunga ushungi, kuvaa nguo ambazo zinastiri mwili, lakini leo ameamua kuposti, I mean hii si leo, ilikuwa ni 2 days ago akatupostia video ya namna hii. Hii video bwana ikawa imeacha maswali, iliacha maswali kwa watu, maswali mengi sana, na wengi wakaja kwenye comment na kuanza kuzungumza ama kuulizana wenyewe kwa wenyewe kwamba inakuwaje mke wa Bugatti bwana kuposti vitu kaa hii, au sio bwana? Kuna huyo anasema kwamba ndoa wala haizeeshi, msimlaumu Manara, ni hivyo tu, ndoa zinatufanya tuwe na mipaka na mambo ya kidunia. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Rubyna ameingia kwenye mambo ya kidunia tena. Anasema ila sasa ukishaachika kuna vitu vingi ulitamani kuvifanya ndio unavifanya. Utayari wa kuingia katika ndoa muhimu Sana kiukweli. Okay, nyie ndoa zinazeesha bwana. Hiyo ni comment ya mtu mwingine ambaye naye pia ameweza kuliona hilo. Yani watu wanahisi ama wanaona kabisa kwamba Rubyna na Haji Manara ndoa kwishna hii, kwa sababu Rubyna siku hizi anajiachia kama hivyo, posti zake anazoziposti ndo kama hizo. Vile vile inavyoonekana ni kwamba Rubyna hayuko sana nchini, mara nyingi anakuwa nchi za watu huko na hii ilikuwa haipo kipindi yuko na Haji Manara, kipindi ambapo ilikuwa inaonekana yuko Bennett na Haji Manara. Yani sijui niwekeje kauli mnielewe, maana huu ni za ndani, hizi ni za ndani. Kwa sasa hivi trip za South Africa huko Uarabuni zimekuwa ni nyingi sana, japokuwa alikuwa anaenda sana hizi trip za Uarabuni kwa sababu amefanya pia kazi huko, lakini sasa hivi kipindi ameolewa ilibidi atulie, mnaelewa. Lakini sasa hivi tunaona tena trip zimeanza kama ilivyo kawaida. Mavazi haya yaliokuwa kimstiri mwili sasa hivi yako pembeni, yani yako kando kabisa. Sasa hiyo video hapo ni moja tu kati ya video ambayo ameamua kutuonesha, na ametuonesha kwamba amevaa kawaida, yani hakuna tena mambo ya kujistiri mpaka ikawa basi ndo ikawa kweli. Sasa vipi kuhusiana na video pamoja, vipi kuhusiana na maisha yake sasa nje off camera inakuwaje? Ushajiuliza? Kwa nadhani mpaka hapo utakuwa umepata mwangaza kidogo kwamba kitu gani ambacho kinaendelea katika mahusiano ya Manara pamoja na wake zake, na ukija kuconnect dot ya Manara kuweza kumposti mke wake mkubwa na kutamani, yani amewish yule mke wake angekuwa bado yuko naye. That means kwamba kukote kumekuwa kwa moto. Na nikukumbushe pia kauli ya mama Manara wakati anamuoa Rubyna, alisema kwamba Manara mwanangu, mimi sitaki kuona unaoa tena, nataka huyu ndio awe wa mwisho. Lakini uzuri wa Manara uaga havumilii vitu ambavyo haviwezi. Yani yeye akishaona tu kwamba wewe na yeye hamuendani, basi ujue utakula talaka, utaondoka kwenu, au sio bwana? Ama wewe mwenyewe utaondoka kutokana na matukio ambayo atakuchapa. Sawa eh? Kwa hiyo ni maisha mazuri sana mimi naona kwa mtu binafsi. Yani ukiona kitu uelewani nacho, uwezani nacho, temana nacho. Ukiona mnaelewana na maisha mambo yanaendelea, basi pambana, kwa sababu Rubyna alipambana kweli mpaka kuwa na urafiki, katengeneza urafiki wa karibu na watoto wa Manara, lakini wapi mambo yakawa magumu. Sasa inawezekana pia yupo mtu ambaye anawezana na aina ya watu kama Manara, lakini hajakutana na Manara. Unajua kila kitu ni matching. Sasa Manara hawa wake zake wote ambao anawaoa anakuwa hajamatch nao. Tusubiri tuweze kuona huyo mwingine atakayekuja itakuwaje. Kwa sasa hivi Manara ana watoto zaidi ya 1, 2, 3. I think ana watoto watatu ama zaidi. Watatu ni hawa ambao tunawajua, yule wa kike, huyo wa kiume alopita hapo, pamoja na huyo ambaye amezaliwa na Bi Rubyna. Rushaynah yeye alikataa kabisa masuala ya kutaka, masuala ya kuzaa mapema. Aliamua kuondoka akiwa hana mtoto na Haji Manara, wakati Rubyna yeye alipata zake mtoto na ndio akaondoka. Okay, so guys, hali ndivyo hivyo ambavyo ilivyo ama ndivyo hivyo ambavyo inaendelea huko katika nyumba ama ndoa ya Manara. Sasa wale ambao mlikuwa mnadhani kwamba ndoa ya mitara ni rahisi, bwana, kwa mwanaume, basi muone sasa mifano ya ndoa za Dr. Mwaka pamoja na ndoa ya Haji Manara, mtakuwa mmepata funzo hapo, kwa sababu kuna wanawake wanadhani ndoa ya mitara ni rahisi, lakini pia kuna wanaume wanadhani ndoa ya mitara pia ni rahisi. Wanashindwa tu kuelewa kwamba balaa liko pale pale, tena ukijiongezea ndio balaa linakuwa kubwa zaidi, kwa sababu huku unakula stress, kule unakula stress, huko unakula stress. Ukirudi nyumbani kichwa ni cha moto mara 4 kama ndio una wake wanne. Kama una wake watatu, basi balaa pilipili ya kuwakia wewe mpaka utajua ujui. Sasa mimi mpaka hapo sina la ziada guys. Make sure tu unaendelea kusubscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.